Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifastars katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya timu ya taifa ya drcongo, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika siku ya jana mara baada ya timu ya taifa ya Kongo kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo mabao ya Kongo yalipatikana katika kipindi cha kwanza na mengine kipindi cha pili. Bao la kwanza la Kongo lilipatikana dakika 6 kupitia kwa Gael Kakuta, na bao la pili la drcongo lilipatikana dakika 66 katika kipindi cha pili, na bao la tatu lilipatikana kwa Beni Malonga dakika ya 85. Ukiangalia kwa upande mwingine, timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kumaliza mchezo huo tumeweza kushuhudia baadhi ya mashabiki wa timu ya taifa Tanzania wakimtupia lawama mchezaji Dennis Kibu, bila kusahau baadhi ya mashabiki walikuwa wakimtupia lawama kocha mkuu Kim Poulsen kutokana na sabu ambazo aliweza kuzifanya katika kipindi cha pili, wengi wakilaumu sabu ya kumtoa Novatus Dismas na kumwingiza Mzamiru Yassin, ambapo watu wengi waliamini kwamba huenda Novatus Dismas alistahili kumaliza mchezo ule kwa sababu tayari alikuwa ameshalitawala dimba la katikati. Ukiangalia ni kiungo ambaye alikuwa akifika sana, lakini hayo ni maoni kutoka kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania. E bwana, kama ulibahatika kutazama mchezo wa jana, tuambie nani wa kulaumiwa katika matokeo ya jana? Je, ni wachezaji kuto kujituma ama ni makosa ya sabu zilizofanywa na kocha ama ni kuzidiwa uwezo na timu ya taifa ya drcongo? Dondosha maoni hapo chini katika session ya comment, kisha tutakuja kupita nayo baadaye. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo kwa upande mwingine sasa ni rasmi timu ya taifa ya Tanzania imeondolewa ama imeaga katika kile kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya kwenda kucheza hatua ya mtoano ya kombe hili la dunia, ambapo ifahamike Tanzania imeweza kuondolewa mara baada ya timu ya taifa ya Benini siku ya jana kuibuka na ushindi wa goli 2-0 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Madagascar, ambapo Tanzania walikuwa wakisubiria kuona matokeo kati ya Benini na Madagascar, ambapo Tanzania walikuwa wakiombea Madagascar ashinde, lakini ndio hivyo, Benini ameshinda. Tunasema kwamba Tanzania ameondolewa katika mashindano haya kwa sababu msimamo ni kama ifuatavyo. Benini ndiye kinara wa Group J akiwa amecheza michezo mitano, basi ameshinda michezo mitatu, amedraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, ameshinda mabao 5, amefungwa mabao 2 huku akiwa na pointi 10. drcongo wao wanashika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda miwili, wamedraw miwili na kupoteza mchezo mmoja, wameshinda mabao 7, wamefungwa matatu, wana alama 8. Huku Tanzania kwa upande wao wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamesare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, wameshinda mabao 5 huku wao wakifungwa mabao 7, na kwa upande mwingine wana alama 7. Na Madagascar wao wamecheza michezo mitano, katika michezo mitano waliocheza Madagascar wameshinda mchezo mmoja, wamedraw, hawajadraw hata mmoja, na wamepoteza michezo minne huku wakifungwa mabao 8 na wao kushinda mabao 3, wana alama 3. Sasa Tanzania imeondolewa kwa namna gani? Ifahamike mchezo wa mwisho utakaochezeka tarehe 14 kati ya Tanzania dhidi ya Madagascar, basi utazikutanisha timu ambazo tayari zote zimeshashindwa kutafuta nafasi ya kwenda kufuzu. Ukiangalia mchezo wa mwisho ambao utaikutanisha Benini na drcongo, kwa sasa Benini ana pointi 10. Kija kucheza na drcongo Benini, basi hata akitoa sare basi Benini atakuwa na alama 9 na DR atakuwa na alama 11, huku drcongo yeye atakuwa na alama 9. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwa upande wa drcongo Iwapo atafanikiwa kushinda basi atafikisha alama 11, huku Benini atabakiwa na alama 10, kwa maana kwamba DR Congo atakuwa amefuzu. Na kwa upande mwingine, iwapo Tanzania atashinda basi atakuwa na alama 10, huku timu ya soka ya DR Congo atakuwa na alama 11. Na kwa upande mwingine, iwapo Tanzania atashinda dhidi ya Madagascar, Benini akatoa sare, tayari atakuwa na alama 11. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna hiyo, timu ya soka ya Tanzania basi itashindwa kufuzu, kwa maana kwamba wao wanamalizia na timu ambayo imeshuka ama imeshindwa kufanya vizuri katika mashindano hayo. Lakini kwa upande mwingine, mchezo wa heshima ambao Tanzania wanahitaji kupata ushindi ili kujiwekea vizuri katika mazingira yale ya kuwa katika viwango vya FIFA. E bwana, hiki ndicho kilichojiri kwa CAF kwamba Tanzania kwa sasa haitoshiriki tena katika kinyang'anyiro kile, lakini watakwenda kumalizia mchezo wa tarehe 14 dhidi ya Madagascar kule katika visiwa vya Madagascar, na mchezo huo utapigwa tarehe 14 kwa ajili ya kwenda tu kukamilisha ratiba. Lakini kwa sasa Tanzania imeweza kuondolewa katika mashindano haya makubwa ya kufuzu nafasi ya kwenda kucheza kombe la dunia. E bwana, ndio habari hiyo tumeweza kukuletea. E bwana, nini ushauri yako kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika michujo inayofuatia? Nini unaweza kuwashauri Tanzania? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.